Tuongee.
We kaka niache mimi.
Mwache tuongee.
Siwezi nikaongea niongee nini wewe? Mimi huyu ameni
Dadangu. Sawa, wewe kaa hapa, kaa hapa kwanza. Kaa hapa, nakuomba mimi.
nakaa nini? Mimi nakaa nini?
Nakuomba dada.
Wewe niache huko.
Nakuomba dadangu nisikilize.
Unanionea tu.
Oh, nakuonea.
Na
Ndiyo,
Unamsikia mimi nimemwona.
usiseme nakuonea.
Mimi nimemuonea kama mwenyewe unamsikia mimi nimemuonea tu na unaniambia nikae chini nikae wapi hapa si ni kwangu?
Nisikilize dada, kaa chini. Sawa, kaa chini. Basi. Basi kaa.
mpigie simu rafiki yako,
Kwangu hapa toka hapa.
Au mpigie simu sikia dada.
mpigie simu rafiki yako.
Njoo dada, njoo, njoo, usiingie ndani.
Wewe kwangu hapa.
Sawa, sawa.
Ndamuua kweli huyu na wewe mwenyewe.
Sawa dadangu, mimi nakuomba, nipo chini ya miguu yako nakuomba. Sawa, eh? Nisikilize. Kumbe chanzo haya yote ni shoga yako. Shoga yako ndo alimtuma huyu aenda avunje nazi hapa ili si wewe ndo uachike na bwana wako si na nini. Umeona? Sio kosa lake. Hebu jaribu kumuelewa basi dadangu. Umesikia? Pole pole, usilie. Mimi najua yani hiki kitu ambacho dadangu amekifanya ni kitu kizito. Yaani mtu mwingine hawezi kukusamehe. Sawa vizuri? Yaani hata kama kule ungeniambia kama kwa sababu ni mtu mzima, yaani mtu mzima kuliko hata huyu. Yaani wewe unavunja nazi, unakubali kutuma na mtu atakavunje nazi, wewe unakubali kwa sababu ya hela. Yaani atakusaidia nini sasa? Haya, umepata hela, umeenda kupanga chumba. Umebadilika nini? Unataka kumzalisha dada wa watu hapo, kuja unavunja nazi.
Oh kaka, mimi sitaki mambo mengi. Sitaki sijui nini, sijui nini, sijui msamaha, sijui nini. Mtoe huyu kaka, huyu dada kwangu, mtoe, simte. Yaani hata kumuona mimi simtaki.
Sawa.
Nimefanya mengi kwa ajili yake, hana shukrani huyu. Na wewe unaongea hapa sasa hivi yeye hana kosa, maana hata muda mwingine atafanya.
Sawa, mimi nimekuelewa sawa, mimi nimekuelewa kama wewe ndio mwenye makosa, sio vizuri. Lakini anasema chanzo sio yeye, chanzo ni shoga yako alikuwa anamtuma huyu.
Hata kesho, hata nikimsamehe leo, hata kesho atasema hivyo hivyo.
Hamna, mimi na imani atakuwa ameshajifunza, huyu ni mtu mzima.
Siwezi kufanya hivyo rafiki yangu,
Kaka, usinichanganye.
Sawa, hebu
siwezi.
Nimeshachanganyikiwa hapa nilipo, usinichanganye.
sawa sawa sawa.
Haya, toka.
Hebu dada,
Rafiki yangu, naomba unisamehe, naomba unisikilize.
Mimi rafiki yako wapi? Sikujui wewe tangu ile siku
hebu dada, samahani, hebu msikilize, msikilize, msikilize.
Nilikuwa sijui tabia za wanawake wa mjini, naomba unisikilize kwa makini. Nilikuwa sijui wanawake wa mjini wana tabia gani. Kweli umenisaidia, umenitoa mbali. Yaani rafiki yako amefanya mambo mengi makubwa, ila kuna mengine nilikuwa sifanyi kwa sababu nilikuwa nakupenda kama rafiki yangu. Ulikuwa umenisaidia sana. Rafiki yangu alitaka kuua wewe rafiki yako, unamuona kama ni ndugu yako. Wewe ilikuwa inaniuma.
Dada, huyo rafiki yake ambaye anamzungumzia,
Nyingine nilikuwa nikikwambia ukweli, unaniona mimi mwongo, unaniambia nataka kukuchonganisha na rafiki yako.
Huyo rafiki ambaye anamzungumzia hapa anaitwa nani?
Huyo amemfukuza, amemwambia atoke,
Eli dada.
anamwita dada yake.
Eli dada. Huyo rafiki yako ambaye anayemzungumzia alikuwa anakaa naye hapa au anakaa kwake?
Alikuwa anakaa kwake, lakini muda mwingi alikuwa hapa kwangu, maana yeye mwenyewe ni hivyo, maisha yake yenyewe magumu. So iwe yeye huyo mwingine, wote nilikuwa nawasaidia mimi hapa.
Ndio.
Ni kodi, kuna muda mwingine hata ile ya kodi anakosa nampa mimi, sawa. Sijui nini, wanaenda kushauriana ujinga na mwenzake, wote ukiwaona kaka, mimi mdogo kwao, lakini nawasaidia, sio ndugu zangu.
Ndio. Ndio. Dadangu, umetenda wema sana. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Hata huyu alichokifanya mimi naamini kabisa sio kwa akili zake, ni akili za kutengenezwa. Huyo shoga yako ndo inawezekana kweli itakuwa amefanya haya matukio, sio vizuri. Ila mimi ninachokuomba kwa sasa hivi, wewe mrudishe nyumbani, sio vizuri. Kwa sababu tayari ashakwambia nani mwenye kosa. Siku tutapata na tutatafuta muda, tutamtafuta huyo shoga yake, tutazungumza naye, umeona, tujue kweli je, ndo alikuwa anamtuma huyu kufanya hayo yote ama vipi? Sio vizuri. Lakini kwa sasa hivi mimi nilikuwa naomba mrudishe huyo shoga yako nyumbani kwako, uishi naye hapa.
Hivi kaka, mimi nina swali kwako, sawa? Mtu kama huyu, kila kitu chote nimekwambia kuanzia A up to Z, sijakuficha chochote. Ingekuwa wewe ndio mimi, vaa viatu vyangu, ningemsamehe? Naweza nikampeleka sasa nikasema hoya, haya nimekusamehe, usiku akaniua, maana anapanga kuniua.
Ndio.
Wewe utakuja kunifufua wewe?
Sawa dada yangu.
Hapana,
Si yaani aliyepanga kukua sio huyu.
Hapana, nini?
sio kusema mimi ndo nilikuwa nakuokoa rafiki yangu.
Ni wote wawili, maana kaka huyu, hebu subiri wewe, ulikuwa unaniokoa wapi? We mtu mzima kaka, huyu sio mtoto sawa? Sio mtoto huyu.
Mimi namuona mtu mzima.
Wewe ni mkubwa kabisa vya kutosha, sio eti mtu atakutuma wewe ukafanya hivi na wewe ukafanya. Wewe sio mtoto wa miaka 2, wewe una akili zako timamu. Ina maana amepanga yeye na huyo rafiki, sina hata rafiki kama huyo, na huyo mdada wamepanga waniue mimi ili wachukue vitu vyangu. Sasa mimi nishasema Mungu wangu, sitaki mtu, wewe sio ndugu yangu, sio damu yangu, nataka uende wote, siwataki. Mwenzake ameondoka. Sasa huyo mwenzake yeye ana kwake, sawa? Kwa nini asiende kwake ambaye aliyokuwa anamtuma aje kwangu mimi?
Tafadhali kaka, mimi nimekuheshimu mpaka sasa hivi nimekaa hapa, nimekuheshimu wewe. Sasa chukua mtu wako, ondoka, siwataki kwangu, la sivyo
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa dada. Huyo rafiki ambaye anataka kufanya wewe ubaya, ambaye wanakutuma uvunje nazi, uposti picha amekufa, sijui na nini, ulijaribu kwenda kwake baada ya kufukuzwa kwa huyo?
aende kwake, mimi simtaki hapa.
Yaani ule dada yani alikuwa anachukua sura yangu, anachukua sura yangu, anafanya matokeo yote, ila mimi nilikuwa najua kama natumia sura yangu.
Yaani kwamba dada ni mshirikina, kwamba anachukua sura yako na hujafanya matukio, maana yake kwamba matukio ulikuwa ufanyi wewe.
Nilikuwa sifanyi mimi.
Sasa sisi tuamini vipi kama wewe ndio ulikuwa ufanye haya yote?
We kaka, huyo muongo, huyo dada muongo. Amemaliza kutuambiaje? Ametuambia ni yeye alikuwa anamtuma.
Anasema alikuwa ni yeye, lakini alikuwa anatumwa ni sura yake.
Sasa hivi anasema alikuwa anatumia sura yake. We kama wewe unaelewa nini? Huyu hajabadilika huyu, mimi mtoke kwangu jamani, mnataka nini?
Sasa dada yangu,
Weka katoka kwangu.
sawa dada yangu, hebu ngoja hebu sema ukweli. Unachanganya, maana unasema sio alikuwa anatumia sura yake, mara alikuwa anatuma kwa sababu ya pesa. Sasa unatuchanganya, sio vizuri. Sio nataka tujue ukweli ili tujue tunakusaidiaje, sio vizuri. Wewe unatakiwa useme ukweli, ni kweli alikuwa anakutuma au anatumia sura yake. Hapo umeshatengeneza vitu viwili tofauti, ujue tayari ushaonekana muongo.
Na cha tatu kitakuja, huyu muongo.
Mimi sio muongo, kwa sababu kitu ninaongea ni kitu cha ukweli, kwa sababu yeye kitu mnaweza kusema mimi ni muongo, kwa sababu ule dada ainiambia nisimtaje, niseme kama mimi ndio navunja nazi, lakini yule dada alikuwa akija kuvunja nazi anachukua sura yangu, akanambia nikimwambia kitu cha aina yoyote atafika na niua.
Sasa utakamweka vitu vitatu utachukua nini?
Sawa, mimi
Hayo matokeo yote sijui ya msiba sijui nini sijui nini, kweli nilikuwa najua, lakini alikuwa amenitishia, akanambia nikimwambia huyu ataniua, ila mimi ndio nilikuwa namsaidia huyu, angekuwa ameshakufa muda mrefu.
sasa dada yangu nisikie, sio nataka tupate uthibitisho. Tunaona tukatoka hapa tukaenda kwa huyo dada, sawa eh? Tukaenda tukamuuliza haya yote. Yaani kama kuna uwezekano tufanye hivyo, sababu hatuwezi kupata kithibitisho. Tukasema tukusamee tukurudishe hapa, kumbe wewe tulikuwa tunafanya matukio hayo yote. Tunataka tuthibitishe, je, kweli ndio alikuwa anakutuma, sawa eh? Au wewe mwenyewe ulikuwa unafanya haya matukio? Kwa hiyo mimi nahitaji kama sio mbali kwa huyo dada, nilikuwa naomba tuondoke sasa hivi, sawa eh? Ili tukapate vithibitisho.
Wote wawili wanajuana kaka, wote wawili hao sijui ni wachawi sijui ni wanga, mimi wanitokee kwangu, sitaki chochote, mimi
Yaani hapa penyewe
Tabia za ngoja, hebu ngoja nikuulize swali.
waende kwangu, watoke kwangu.
Tabia wewe ulikuwa unazonaje tabia za shoga yako ulivyokuwa unakaa naye hapa au kipindi cha alikuwa anakuja kuja hapa, tabia zake ulikuwa unazionaje? Zinalingana na hivi vitu ambavyo anazungumza huyu?
Yaani mimi kaka sijaona chochote. Unajua kama uko na mtu afu hamjawahi kugombana, hamjawahi kufanya chochote, hata akifanya mimi sijui. Alikuwa tu anakuja namuona mtu kawaida, na nilikuwa nawapenda wote kama madada zangu. Huyu hapa muulize, sijawahi kuwanyima chochote. So mimi nilikuwa naona ni masista zangu na nini, nilikuwa hata sifikirii hivyo.
Ndio.
Yaani nilikuwa sifikirii kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba yeye kukata kuja hapa ni kwa sababu mligombana au aliamua tu kukata kuja?
Mimi nilimwambia simtaki, nikamwambia kabisa mimi sikutaki kwangu na huyu simtaki.
Sasa huyo shoga yako uliambia umtaki kwa sababu gani na umesema kwamba hujai kugombana naye?
Mimi sijawahi kugombana naye, lakini hizi siku zinapita, maana nilikuwa naona vitu ambavyo havieleweki eleweki, mara huyu na huyu wanaitana, mara huyu anaenda kulala kwake. Nikakuja kugundua huyu ni mchawi, ananiwangia mimi, anataka kuniua, sijui anataka nini kwangu, mimi mwenyewe sijui. Sina vyovyote vya maajabu jamani.
Basi sawa.
Nikamwambiaje iwe yeye iwe yeye, siwataki. Sasa huyu yule ni shogake, aende kwake, mimi sitaki, sitaki chochote. Kaka, inauma.
ule sio ule,
Unajua watu umewaamini, umewafanya familia yako, umewaamini,
Sawa.
mimi ule sio shoga yangu.
umewapa kila kitu. Yaani mimi nimewapa kila kitu, nimewaamini, lakini unaona wanavyokuja kunifanyia mpaka wanatengeneza msiba. Yaani wewe una kaka hivi wewe hata wewe haikuumi, hata haikugusi.
Dada yangu mimi kiukweli imeniumiza sana kwa sababu jinsi ambavyo nilikutana na huyu na alivyonisimulia ilikuwa vitu viwili tofauti. Sio vizuri. Wewe uliniambia kwamba huyu ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja. Sio vizuri. Ulikuja mjini kutafuta kazi, ukamwambia ndugu yako, unasema ukaa, ukamwambia njoo tukae hapa dada yangu, tupambane tutafute kazi. Mwisho wa siku ulipata kazi, umeona, ukatoka na kutafuta maisha yako. Sio vizuri. Lakini kutafuta maisha yako yamekushinda, ukaniambia unataka kurudi kwa mdogo wako, ukasema hataki uje, umekaa siku mbili siku akufukuza. Yaani umezungumza vitu viwili tofauti ambavyo mimi nimeshindwa kuvielewa. Sio vizuri. Sasa hivi tunakuja hapa inaonekana wewe mdogo wako unataka kumloga, kumbe sio ndugu yako, ni mtu ambaye amekusaidia. Yaani wewe uone huruma, mtu amekuchukua saka kokota, anakulisha, anakuvisha na kila kitu, lakini mwisho wa siku unataka kumuua. Sasa hivi kweli dada yangu, mtu anaweza kukusamehe kwa namna hiyo?
Kakaangu, mimi nilikupigia simu kukuambia kwa sababu ningekwambia ukweli usingekuja hapa. Nikaona nikwambie hivyo kwa sababu uje. Ni kitu kilikuwa kinaniumiza ndani ya moyo kwa sababu rafiki yake ndio mtu alikuwa anataka kumzuru, na mimi nimetoka, sio kusema mimi ni ombaomba au mimi nina shida. Mimi kweli sina shida, ila nimetoka nyumbani kwangu nikajifanya kama ombaomba kwa sababu nilikuwa namsaidia huyu.
Yaani ukajifanya kwamba ulikuwa una shida.
Mimi sina shida yoyote.
Dada, huna pepo kweli wewe?
Mimi sina pepo.
Yaani kwamba una maisha yako vizuri tu.
Hivi wewe
Mimi na maisha mazuri.
Sasa kwa nini umekuja kuomba msamaha kutoka kuja hapa na maisha yako?
Kwa sababu nilikuwa kazi nilikuwa nimetumwa, nilikuwa sijaikamilisha.
Ah, kwa hiyo unataka kuja kummaliza.
Sio mimi nakuja kummaliza.
yake yeye ni kuniua mimi.
Yaani mimi nakuja kumuokoa huyu hapa.
Unakuja kuniokoa wapi?
Kwa sababu rafiki yake ndo alitaka kummaliza.
Kazi ya kuniokoa. Hivi kaka, mimi nikuulize, sawa? Mimi nakuuliza swali ndogo tu. Huyu sijui maana aseme anatumia sura yake, maana aseme anataka kuniokoa, maana aseme sijui yeye ndiye anafanya ile alikuwa anafanya kuhusu pesa, maana sijui nani amekutuma kuniokoa mimi. Haya, kabla hajaja hivyo vyote mimi nilikuwa sivioni.
Ndio.
Kusema kweli, mimi na rafiki yangu sio rafiki yangu kwanza. Mimi na Bella tulikuwa tunaishi vizuri tu. Sawa? Baada ya yeye kuja ndio vinaanza natokea miezi 6.
Vioja vioja.
Miezi 6 kaka. Miezi 6 sasa hivi tunaelekea 7. Niko naye huyu namfanyia kila kitu, hajawahi kunipa hata mia yake. Alafu sasa hivi eti ametumwa aje aniokoe mimi, amekuwa nabii. Au mganga umekuja kuniua wewe, useme wewe kwanza simtaki aondoke.
Kwa dada, hebu ngoja. Kwa dada yangu una shida ya kuja kumuokoa, si ndio?
Huyu atakuwa na pepo huyu, sio bure huyu.
Mimi nimekuja kumuokoa kwa sababu kuna ndoto niliota. Malaika kashuka kaniambia kuna dada mmoja nenda umsaidie. Yule rafiki yake yuko naye sio mtu mzuri kweli.
Nisikie dadangu.
Hayo yote anayofanya
Ngoja dada
Wewe hebu acha kuongea ujinga, sawa? Iwe nabii, iwe Maria, iwe Yesu, iwe nani, iwe Mungu, sawa? We nenda toka kwangu. Wewe una mapepo wewe.
dada, nisikize dadangu. Kwa kuwa umesema mwenyewe umekiri hutaki msaada, hutaki kusaidiwa, na umekuja kumuokoa yeye, kasema hivi, hataki kuokolewa, hataki kufanywa nini, wewe nenda nyumbani.
Aende sasa. Mimi sitaki wokovu jamani, uende.
Sio vizuri dadangu?
hamna shida.
Wewe nenda tu dadangu.
Haya, toka kwangu.
Hamna shida, mimi naondoka, lakini
Sawa, haya, asante, toka.
Sawa.
kuna kitu kitamkuta kikubwa.
Haya, mna kitu, toka. Haya, toka.
Sawa.
Na wewe mwanaume hatapata pesa, atafilisika.
Toka, toka.
Mimi naondoka.
Sawa.
Sawa dadangu.
Kakaangu naondoka.
Sawa, ondoka.
Acha kunisukuma, usinisukume sasa.
Wewe usinichanganye hapa ni kwangu, toka bi.
Wewe tatizo lako ueleweki
Toka.
Mimi
dadangu.
Huyu anakuja
naondoka,
Sasa mara unasema pepo mara
kwangu
asinisukume.
nini?
bure.
Mimi sio pepo, mimi namsaidia yeye.
Sawa, sawa, twende, twende.
Toka haraka.
Atapata matatizo, mimi naondoka.
Sawa, sawa.
Haya.
Atapata matatizo.
Sawa.
Wewe na wewe uende.
Sawa dadangu.
Nakwambia atapata matatizo.
Toka huko jamani, toka.
Sawa dadangu. Sawa. Zetu mwanangu. Dada. Sawa dadangu, unafanya vitu gani hivi? Wewe unakuja hapa umenipigia mimi simu vizuri kwamba kaka mimi nina shida, kuna ndugu yangu kanifukuza, naishi mazingira ya shida, kumbe una mambo yako binafsi. Sasa mwisho wa siku kama hivi mkuja umeongea vitu vingine kabisa. Wewe dadangu una akili timamu kweli?
Naomba unisikilize kakaangu. Wewe kwa mambo ya kawaida utaniona mimi ni mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Sijui umenielewa? Na hapo ninakwambia yule rafiki yake alitaka kumuua kwa sababu anamtaka nani mume wake.
Sasa sisi tutaamini vipi? Sasa dada unachanganya vitu viwili tofauti.
Na huwezi ukaniamini kwa sababu
Sawa? Wewe unaingiza ulokole, si unaingiza nini humu? Mwisho wa siku mimi nitaonekana mpuzi. Sio vizuri? Wa jamani, mnapopiga simu, sawa eh? Pigeni simu kwa ni serious. Mtu anapiga simu anasema na matatizo, nije kumsaidia, na kuja hapa anaanza kusema wewe sijui yule mapepo, mimi na maisha yangu mazuri. Sasa dangu mtu anakuelewaje? Mtu sawa, unataka mimi nikusaidie nini sasa pale? Na umesema kwamba wewe ulifukuzwa.
kweli mimi nimekuambia nimefukuzwa.
Sasa ni yako nini?
Nilitaka nikuambie kitu kwa sababu huyu nimsaidie na wewe uje hapa nimtoe hadharani rafiki yake. Lakini huyu haniamini. Sasa kama haniamini basi acha mimi niondoke.
Dada wewe ngoja kwanza. Sawa sawa. Hapo ulipo upo timamu kabisa, hujalewa.
Yes, mimi sinywagi pombe maisha yangu mazima.
Unywage pombe. Unavuta bangi?
Sijawahi kuvuta kilevi cha aina yoyote.
Sasa mbona kama yeye sikuelewi dada yangu? Basi sawa, mimi nashukuru sana. Umeona, nikutakia siku njema, mimi naondoka. Sawa vizuri eh? Wewe kama unaondoka, wewe nenda tu nyumbani, nige mic yangu.
Na mimi naondoka.
Mic nikuvesha hapo nipe.
Na mimi naondoka.
Sawa, wewe nenda nyumbani. Wewe mtu wangu mimi nimetoka mbali, nimetoka Tabata.
Sawa, mpaka huko napita Majoi si wapi, nakuja huku mtu eti na shida, afu nakuja hapa mwisho wa siku anaongea vitu vya kipumbavu. Dada wewe nenda tu.
Mimi naondoka. Na karibu nyumbani kwangu.
Sawa, utakuja.
Karibu kakaangu.
Utakuja.
Pole.
Haya. Mwanangu, hizi kazi zetu na changamoto kishenzi yani. Na changamoto kinoma, mtu anapiga simu anasema ana shida, afu mwisho wa siku anakuja hapa anasema mimi na maisha yangu. Ndugu watazamaji, naona wenyewe mmesikia, muona kilichoendelea, mmekiona au hivi bwana. Sisi ndio changamoto ambazo tunakutana nazo hizi. Ndio changamoto tunazokutana nazo kwa sasa haina jinsi, hebu niondoke, nishatumia nauli yangu, nimekuja mpaka huku leo kuja kusaidia, lakini mwisho wa siku yani vioja na vituko vilivyotokea ni vitu viwili tofauti. Na jamani, njia yako si inatoka tena ngono nikotoka.